Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo ya msingi ambayo ninataka leo tujifunze, hasa upande wa mabinti. Ziko sababu kadha wa kadha ambazo zinamfanya binti achelewe kuolewa. Kuna mambo ya msingi yanayomchelewesha msichana kuolewa. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ile ya 13 na ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kilichotarajia kikakawia kuja, moyo huugua, bali huja mtu ikipatikana, haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kwa yako mambo mengi ambayo ni mahitaji ya wasichana. Hitaji kuu la msichana ni kutamani kuona ameolewa, lakini ziko changamoto kubwa inayowakabili wasichana katika dunia hii ya utandawazi, ni suala la kuingia katika ndoa. Hili suala la kuingia katika ndoa limewafanya wasichana wengi wapate maumivu. Unaweza kumkuta msichana ni mzuri, ana elimu, ana kazi nzuri, na wengine wana pesa na magari ya kutembelea, lakini wana struggle sana kuingia katika ndoa. Ana kila kitu, lakini ana struggle sana kuingia kwenye ndoa. Nyakati za mwisho, janga hili litakuwa kubwa sana, kama maandiko yanavyotabiri katika Isaya sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema kuwa wanawake 7 watamshika mume mmoja na kuomba kuolewa naye, huku wakiwa tayari kujitegemea kwa kila kitu. Ndio unabii wa Isaya sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Kwa hili shetani na yeye ameinua vita hii kubwa ya kuwazuia wasichana kuingia katika ndoa. Nimekuwa nikisaidia mabinti wengi sana kupata kibali cha kuolewa kupitia maombi ya ukombozi, kwa sababu kuoa na kuolewa kunahitaji kibali na neema ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Esta sura ya 2 mstari 17, anasema mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Kwa uzoefu nilionao na kuhudumia wasichana wengi, ili kuingia katika ndoa, kwa utafiti wa kiroho niliofanya, nikagundua kwamba wasichana wengi wamekosa kibali, wamekosa kibali. Tena nikagundua yako mambo kama 10 yanayofanya wakose kibali. Jambo la kwanza ni vifungo vya kichawi. Baadhi ya wasichana wamefungwa na nguvu za giza ili wapate kuchelewa kuingia katika ndoa au wasiingie kabisa. Jambo la pili ni vita katika malango ya hatima ya kuolewa kutoka kwa madhabahu za miungu, mizimu na familia. Baadhi ya madhabahu za familia huinua vita, vizuizi, upinzani na watoto wa familia kuingia katika ndoa. Kwa kuna vita vya malango vinakaa kwenye malango ya kuolewa, kwenye hatima ya kuolewa. Na vita mizimu ya kifamilia, unaona inakuwa inazuia miungu ya kifamilia, madhabahu za kifamilia zinakuwa zimeshikilia kwenye hilo lango la kuolewa. Hivyo vitu vyote huzuia sana mabinti wengi kuolewa. Na jambo la tatu ni kuendekeza hisia na tamaa za kimwili katika kuchagua mume sahihi. Utakuta wasichana wengi wakisema huyo sio type yangu, hana pesa, hana kazi nzuri, hana elimu, hana gari, hana sura nzuri, sio mrefu na kadhalika. Ndoa ni zaidi ya vitu hivi anavyovitegemea binti. Kondoa ni zaidi ya vitu vyote unavyoviona, ama ni zaidi ya vigezo ambavyo unaviona. Jambo la nne ni kuingia katika mahusiano ya muda mrefu na mtu asiyekuwa sahihi. Mabinti wengi wamejikuta wamefungwa kwenye mahusiano ya muda mrefu na mtu mdanganyifu na mtu asiyekuwa sahihi. Hili nalo limechangia sana mabinti wengi kukosa kuingia katika ndoa. Kwa nini? Ana mahusiano na mtu mdanganyifu, anampotezea muda. Kwa matokeo yake msichana anakuta amepoteza umri wa kuolewa kwa sababu alijifunga kwenye mahusiano ya mtu asiyekuwa na lengo sahihi. Na hii mabinti wengi wamefungwa kwenye mahusiano, anasema boyfriend, unakaa naye miaka zaidi ya 6, 4, 5, 3, wanakuja watu sahihi unawakataa. Na hili ni jambo lilofunga sana mabinti wengi. Lakini jambo la tano ni kukosa kibali, kukosa kibali, kukataliwa, kukataliwa na kuzaa mapoza. Unaanzisha mahusiano yanakufa, unaanzisha mahusiano na yanakufa. Manake umekosa kibali cha kuingia katika ndoa. Kwa baadhi ya wasichana nyota zao za kuolewa zinakuwa zimechukuliwa kichawi. Ndio maana utakuta mahusiano leo, kesho amevurugika, na kuoa kesho hamna muoaji. Na jambo lingine, kutokuwa na tabia njema. Mabinti wengi wanakuwa hawana tabia njema. Kumbuka tabia njema ni silaha ya kuolewa. Asikudanganye mtu. Tabia njema inakuwa ni silaha ya kuolewa. Utamkuta msichana anatamani kuolewa lakini hana adabu wala utii. Anadharau wanaume, wana kiburi, majivuno, ni mbishi kupindukia, mwingine ni malaya kupindukia. Kila mwanaume anatamani kutembea naye na haogopi kutoa mimba. Hizo tabia zinamfanya shetani amshikilie msichana ili asiingie kwenye ndoa. Na jambo la saba, hofu ya kuanzisha kudumu katika mahusiano mapya. Katika mahusiano mapya, kwa sababu majeraha au maumivu ya kusalitiwa katika mahusiano yaliyopita. Kwa wengi walikuwa wana mahusiano wakasalitiana, akaumizwa. Sasa anaingiwa na roho ya hofu ya kuingia kwenye mahusiano mapya. Kwa wengi wao hawaamini wanaume, hamuamini mwanaume yoyote kwa sababu alikuwa amepita kwenye mapito ambayo ni magumu. Na jambo la nane ni kukaa na uchungu wa kushikilia watu moyoni. Hutaki kuwasamehe, kuachilia watu waliowahi kukuumiza na kukusaliti. Kusaliti moyo wako. Yaani waliusaliti moyo wako, waliusaliti upendo. Sasa umeshikilia, una uchungu, huwezi kuachilia. Hiyo ni sababu pia inaweza kuwa kizuizi katika kuingia katika ndoa. Lakini jambo lingine ni kuingia katika agano la ndoa na majini mahaba, ama mizimu ama wachawi. Na hiyo wanawake wengi utaona wanaota ndoto za kuingiliana. Lakini unapoota ndoto za kuingiliana, tunasema damu yako ya jinsia ama sehemu za siri inakuwa inatumika kichawi kukufunga ili usiingie kwenye ndoa. Kwa wasichana wengi tayari wanatumikia ndoa kwenye ulimwengu wa kiroho wa giza. Wengine wanazalishwa na majini, mizimu, wachawi. Ndio maana wanaota ndoto, wapo shuleni, wana vichwa pete, Anafunga ndoa na mtu asiyemjua, anafanya mapenzi na mwingine, ananyonyesha. Hii ni dalili ya kuwa umefunga ndoa na maagano kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Na jambo la 10 ni kujichua. Kujichua, yani usagaji. Mchezo huu ni wa kishetani, unaua kibali ndani yako. Utaanza kuchukuliwa mahusiano na ndoa ni kitu cha kawaida. Unaanza kuchukulia mahusiano ya ndoa ni kitu cha kawaida kwa sababu tayari unafanya mambo ya usagaji, na hizi ndio kanuni za kishetani. Kwa nikukaribishe katika maombi zaidi, utafute namba, unipigie namba hii popote pale ulipo, nitakusaidia kwa njia ya simu ama nitakupa maelekezo kufika mahali nilipo. Jina langu naitwa Johnston Andwilile Mwaijumba. Namba yangu ya simu ni 0753111511, 0753111511. Na Mungu akubariki sana.